Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na hatimaye yule shabiki wa Simba Sports Club aliyeshambuliwa na kuchaniwa jezi yake, na tukio hilo kuweza kutrendi sana mitandaoni na kuzua mjadala katika vijiwe vyote vya soka nchini, hatimaye amepewa jezi mpya baada ya video clip fupi iliyosambaa mitandaoni kuwaonyesha mashabiki hao wa Dar es Salaam Young Africans wakimchania jezi shabiki wa Simba Sports Club ikiwa imevaliwa. Uongozi wa Yanga ulilaani kitendo hicho kisicho cha kiuana michezo. Hata hivyo, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club na mwekezaji wa Simba Sports Club alitangaza kumtafuta shabiki huyo na kumtaka afike ofisini kwake. Shabiki huyo aliyefahamika kwa majina ya Kindio Hassan alifika ofisini kwa Mo Dewji na kupewa jezi mpya kabisa.